Zawadi ya Jumapili ya tano ambayo kwayo kwa maongozi ya Roho yake Mtakatifu amependa hapa patangazwe ni parokia mpya teule ya Kupaa Bwana Mbinguni. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Naomba tusimame. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunawapongeza sana. Hii ni parokia, sio paroko, ni parokia. Parokia ya parokia teule ya Kupaa Bwana Mbinguni. Na sherehe yenu ya parokia iko karibu sana, si ndio? Kupaa Bwana Mbinguni. Maongozi ya Roho Mtakatifu ni ajabu. Yaani sherehe ya kupaa mbinguni ni kama itatokea hata kabla hamjasimikwa, lakini msihangaike, imeshatajwa. Hata kama hamjasimikwa, mwadhimishe tu, mchinje ng'ombe, mle mbuzi, mjiandae kutunukiwa, sawa? Lakini Mtakatifu Agustino wa Hippo hatumwachi. Sasa anakuwa ni mwombezi wa pekee wa parokia yetu. Kwa hiyo katika sala, kwa mfano tunasema askofu anakuja hapa au katekista anaongoza sala, anasema Baba yetu, salamu Maria, tukuzwe Baba. Haya, sala inafuata sasa. Moyo Mtakatifu wa Yesu tuhurumie. Kwa wale wa tunaanza na kumguza Mungu. Tunaanza na kumguza Mungu, alafu tunateremka Mama Bikira Maria, tunateremka watakatifu. Kwa hiyo sikiliza inavyopaswa kwenda. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Mtakatifu Yosefu mlinzi wa Kanisa Katoliki, Mtakatifu Agustino wa Hippo msimamizi na mwombezi wa parokia yetu, msimamizi wa pekee, na anatajwa katika hiyo hierarkia. Hatuwezi kuanza kumtaja kabla ya Mtakatifu wa Yesu, kwani Mtakatifu wa Yesu ni Mungu. Hatuwezi kumtaja kabla Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria ni kiumbe cha kwanza mbinguni kinachompendeza Mungu sana. Hatuwezi kumtaja kabla Mtakatifu Yosefu, kwa sababu Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa Kanisa Katoliki. Kama alivyomtunza mtoto Yesu ndivyo anavyolitunza kanisa, na hivi ana heshima ya pekee. Hatuwezi kumtaja mtakatifu mwingine yeyote kabla hatujamtaja Mtakatifu Yosefu. Alafu mtakatifu wenu wa pekee anakuja ambaye ni nani? Mtakatifu Agustino wa Hippo, maana ni msimamizi wetu wa pekee, maana ile nafasi yake sasa imechukuliwa na umungu. Kupaa kwa Bwana mbinguni iko katika ile harakia ya umungu. Yesu amepaa mbinguni, uko kwenye harakia ya umungu. Sasa imechukuliwa na Mungu, lakini sasa yeye hakumtupi.